Michezo iko vipi na watu wanataka kufanya nini.
Nyeupe ipi?
Kwa hiyo tunataka tuone nao kwa taratibu. Unajua dabi hizi yani zina
Mambo mengi.
Mpaka afisa bodi ya ligi jana aliandika kuna posti yake aliposti akaanika kidogo mbele.
ndio maana nakwambia kila dabi inapokuja inakuwa na maandalizi yake na michezo yake. Dabi iliyopita silikuwa maandalizi marefa wa ndani hawatakiwi, wakaitwa marefa kutoka nje ya nchi, si mnakumbuka eh? Kwa hiyo kila dabi inakuwa na ajenda zake, mizengo yake, michezo yake. Kwa hiyo hii mnayosikia sasa hivi ni mwanzo. Mimi nimeshapata faili lao lote la mipango ambayo nataka kuifanya yote, nishapata faili lote, jasusi kaniletea nyeupe mezani, bana, mipango iko
Bado vitu
Kwa hiyo mnawachora
hivi, mipango iko hivi, mipango iko hivi. Lengo lao wanasubiri sisi tujibu, unaelewa? Tukishajibu sisi, maana yake tunapoteza utulivu wetu wa maandalizi kwenda kwenye dabi, alafu matokeo yatakayokuja kutokea baadaye, matokeo yatakuwa yamegawanyika. Kuna stori za nje uwanja, kuna matokeo ya kwenye pitch. Kwa hiyo sisi tumetulia kama ambavyo maji huwa yanatulia mara zote.
kwenye chama chake.
Ukitaka kujua urefu wake sasa tia mguu.
Rais anasema maji yaliyotulia.
Ndio ukitaka kujua kina chake we tia mguu. Sisi tumetulia kimya, waongee. Najua mipango mingi imeandaliwa, mingi kweli kweli. Wako watu wamelipwa hela hapa sasa hivi, wako watu wamepandikizwa sasa hivi hapa. Wao mtasikia vitu vingi sana hapa katikati.
Lakini mtaita mechi Zanzibar.
Lakini tulieni hivyo hivyo na sisi tumetulia hivi hivi. Kitu cha muhimu zaidi ni kwenda kushinda michezo inayofuatia mbele. Na ndio utulivu wetu. Haya mambo sijui nani, sijui nani, Ndio maana pia hata msije mkashangaa siku moja wakasema yule msemaji wa Yanga anatoka Denmark. Chunguzeni pasipoti yake.
Watakwenda.
Ndio maana sasa si nimekwambia hakuna kitakachobadilika. Yaani ni kama kifo. Yaani unaweza ukahama odi, ukatoka odi, ukaenda odi, ukaenda private, ukarudi emergency. Kama umeshakaribia kufa, atakufikia tu malaika wa kifo.
Lazima
Hata uhamishwe wodi kiasi gani, uletee madaktari bingwa kiasi gani wakuzunguke, kama ahadi yako imefika, utaenda tu na maji.
Kwani semaji nyewe mnaogopa Benjamin Mkapa?
Hizo sita alishonwa wapi? Si Benjamin Mkapa? Si ndio bana? Kwa hiyo sisi hakuna mahali tunapoogopa, na bodi ya ligi wao ndio wana jukumu la kuwaelezea. Sisi jukumu letu ni kutangaza mechi ni New Amaan Complex. Maelezo akayachukua Karim Boimanda. Hiyo sio shida zetu, wakachukua maelezo ya Karim Boimanda. Ila cha muhimu kwa wanayanga kuelewa, dabi imeshaanza. Yaani unaweza usisikie filimbi ya muamuzi, ila nisikilize maneno yangu. Dabi imeshaanza. Kwa hiyo huku tapatapa maneno kila kitu ndiyo dabi hiyo kick off yake. Kwa hiyo kuweni na utayari. Kitu cha muhimu zaidi kwa sasa hivi ni Yanga yetu. Yanga inatakiwa ishinde hii michezo. Watu najua wanafanya kila hila hapa Yanga isimame. Kuna watu mimi nimewasikia, yani watu hawa hawa wanasema dabi bana imepoteza mvuto. Mtu kabisa wa Yanga, kabisa wa Yanga, dabi imepoteza mvuto bana, Simba ashafungwa sana. Mtu wa Yanga huyo, poteza mvuto, dabi ishafungwa sana. Dabi tuilinde, tuilindeje yani? Kwa mfano tuilindeje? Haya we Yanga unataka tuilindeje dabi yani?
Mwape fedha wenzenu washinde.
Kwamba tusipeleke timu tufende tufungwe. Ndio Yanga tuko hivyo. Ndio wanasema chunguzeni kauli za watu. Ndio Yanga yani kwamba eti bana dabi hii imepoteza mvuto hii dabi.
Wanasema nini?
Simba ashafungwa sana. Ndio mtu wa Yanga huyo.
Na sasa hivi ya kusajili kila miezi 6.
Hawa Yanga wa kudownload hawa eh?
Mnasajili kila miezi 6.
Tunasajili kila miezi 6 hivi.
Ndio ninawaambia, ndio katika hilo kundi sasa nilowaambia la maneno mengi mtakayoyasikia. Wala msiwe na wasiwasi. Sisi cha muhimu tumetulia, tunakwenda focus yetu vizuri kuelekea mechi ya Namungo, mechi ya JKT na mechi ya dabi. Yaani wanachokifanya sasa hivi ni kutaka kutolea upu, na wala hawawazi tarehe moja. Wanaangalia hizi mechi mbili hawa Yanga tukiwaweka busy hapa pakiwa pana maneno maneno pale, wanaweza kuangusha alama kwenye hii mechi ya Namungo au JKT. Alafu kule kwao tukafidiane. Ndio hesabu zao hizo. Lakini sisi kama narudia kuambia hapa, hatutajibu kunguni yoyote yule. Hatuta entertain chawa yoyote yule. Focus ya Yanga sasa hivi ni kuelekea kwenye hii michezo tupate matokeo mazuri. Tukishamaliza hizi mechi nitakuja. Katika hao wote waliozungumza hamna hata mmoja ambaye si mudu. Wote hao kwangu ni uzito wao ni uzito wa chini, uzito mwepesi ule. Wote hao.
Hadi yule.
Wote uzito mwepesi hao, wote wanaozungumza uzito wao mwepesi hao.
Huyo huyo msemaji.
Hamna hata mmoja. Na wanajijua. Yaani katika wote wanaozungumza wanajijua uzito wao ni mwepesi kwangu mimi. Hatujibu mtu sasa hivi.
Baadhi ya mashabiki wameanza kuwajibu.
Tutakuja kuzungumza nao baadaye. Sasa hivi akili yetu sisi focus ni kushinda mechi zinazokuja mbele. Tutajiandaa nazo kwa utulivu mkubwa, hakutakuwa na mizengo yoyote.
Tutashinda hizo mechi inshallah. Hakutakuwa na mlango wa mtu kufunguliwa aje alete mizengwe ndani. Tutafunga milango yote, patakuwa pana utulivu, tunakwenda kujiandaa na hizo mechi. Wanayanga wanachohitaji ni timu yao ishinde. Wanayanga hawataki hii. Hii tushaacha hii. Timu inatakiwa iperform ishinde, na ndiyo malengo ambayo tuko nayo. Tumetolewa kwenye hatua ya makundi kwenye Champions League, tunataka tutetee makombe yetu ya ndani. Sasa yuko mtu anaumia pia Yanga ikitaka kutetea makombe ya ndani, inamuumiza pia. Sasa hilo tumeshalingamua, tumeshangamua michezo yote ambayo inachezwa, na narudia kuwaambia hatutajibu kunguni yoyote yule, wala hatuta entertain chawa yoyote yule, kwa sababu tunajua mipango ambayo imepangwa sasa hivi. Tunachokielekea sisi ni Namungo, JKT, New Amaan Complex.
Kwa mashabiki ambao wanajaribu pia kujibu huko.
Sasa hii mambo ya mashabiki, mashabiki watajua wenyewe huko. Sisi kama viongozi hatutaingia kwenye hiyo mijadala.
Wapambane na
Sijui mara uwanja, mara sijui Damaro, mara sijui Yanga hivi, mara sijui Yanga hivi. Hatutaingia kwenye hiyo mijadala kama viongozi. Focus yetu na ambacho wanachama wametuagiza ni timu hii iandaliwe iende ikapate matokeo mazuri. Halas. Tukimaliza hapo sasa, kama jogoo nitawika, wala msio na wasiwasi. Kama jogoo tawika asubuhi, tawika mchana, tawika jioni.
Taratibu unajulikana.
Alafu ambaye anajimudu atakuja mbele. Mimi utaratibu wangu si mnaujua? Mimi mwenyewe nimezaliwa mtaani, si mtoto wa Uswahilini mimi. Mimi si basi kazi tu inanipa itifaki. Lakini maneno mimi si kama jogoo, si asubuhi naweza nikawika na wewe tu. Wewe toka umeweza kunijua mimi, kuna mwanadamu anaweza kusimanga mtu Tanzania hii kuliko mimi. Sasa mimi si kazi tu inanipa itifaki, protocol, nani mheshimiwa. Lakini mwenyewe mtoto wa Uswazi mimi, ukitaka tusemane, yani kama jogoo asubuhi kuna kucha na kusema, mchana tunajua kwenye utosi na kusema, jioni na kusema.
Temeke na Kariakoo.
Eh bana, mimi niwatakia la heri.
safari njema, safari njema, safari njema.
Acha ni wahi safari.